Samia alishaingia contract na Museveni kama mnakumbuka. Watu walisema, mnakumbuka kipindi kile cha Oktoba 29, watu waka nasema kwa nini hawa haya kutoka sijui ni Bukoba. Mi nikaja nikaambia hivi Bukoba iko chini ya ulinzi, lakini watu. Jamani, jana nadhani kama mlikuwepo hapa, niliuliza nikamuuliza, niliuliza kaka Jafet akanijibu. Bahati nzuri akaja Msolopa na yeye mwenyewe akanijibu. Niliuliza hivi, narudia tena, alafu nataka nitoe hii taarifa kwa sababu nilisikia toka juzi, lakini sasa sio kwamba kuiogopa kuweka hapa, sikutaka kufanya taharuki, lakini kwa bahati nzuri sana dada wa taifa leo amenisaidia. Niliuliza swali jana kwamba hivi what it takes for Americans to intervene kwa nchi kama ya Tanzania kama walivyofanya Congo, Nigeria na nchi nyinginezo duniani. Wakanijibu kwamba Amerika wako na wakiwa na wana interest wakiwa na interest na kitu fulani au kundi la watu fulani wata intervene na nini. Anyway, walijibu vizuri kadri ya uwezo wao. Ambacho nilikuwa nataka niseme kwa sababu jana niliona mimi mwenyewe nilikuwa very disturbed, labda nitumie hilo neno, kwa sababu kwa taarifa nilizosikia juzi ni kwamba Samia alishaingia contract na Museveni kama mnakumbuka. Watu walisema, mnakumbuka kipindi kile cha Oktoba 29, watu waka nasema kwa nini hawa haya kutoka sijui ni Bukoba. Mi nikaja nikaambia hivi Bukoba iko chini ya ulinzi, lakini watu walijua kama ni utani. Ilikuwa ni taarifa ya kweli kabisa, lakini unajua taarifa nyingine hata ukipata ya kweli ukiwa unaiongea nayo mwenyewe unakuwa kama vile huna uhakika nayo, yaani imetoka katika source ambayo ni ya kuaminika, lakini wewe mwenyewe unaanza kujiuliza hivi vitu kweli vinawezekana? Lakini ndugu zanguni, mpaka dakika hii Samia kuiharibu Tanganyika ni kwa sababu hana huruma nayo, hana shida, atakuwa rais, anataka akae pale achukue rasilimali zote apeleke Uarabuni na Zanzibar. Nilisema kipindi fulani, lakini nafikiri watu waka unajua watu tuna ile kwamba Samia ni kama mtu unaweza kuona ni feelings, lakini hizi habari ni za kweli, na ndio maana nchi anampa Museveni na hiyo ndio taarifa ambayo ilikuwa ni last week nimepata. Ndio maana jana nikauliza kwa nini Marekani si intervene, ni kwamba Samia anataka kumkabidhi Tanganyika Museveni. Nashukuru sana Mange Kimambi kaisema leo, nimeona nije niseme kwa sababu haya ndio nilikuwa nataka niseme juzi, na kwa sababu na yeye hiyo taarifa anayo na kaisema leo, basi vile vyanzo vilivyoniambia nathibitisha kweli ni kweli. Unaona? Kwa hiyo naombeni ndugu zanguni, labda tu niwaambie hivi, na jana nafikia nilisema hali ni mbaya kuliko tunavyodhani. Hali ni mbaya sana, na kitu ambacho kinaweza kikatuinua ni jeshi letu kuu, yani kwa sababu na wenyewe ni Watanganyika. Tanganyika ikiwa under Museveni, wafiki wale wanajeshi ndio wataanza kwanza kuuawa. Kwa hiyo wenyewe lazima ni lazima na kama mlivyokuwa mnasikia huko ndani kuna mpasuko na nini, hao wanajeshi walishapata hizo taarifa. Kwa hiyo ni wenyewe kuact, wameshindwa kutusaidia katika maandamano ya Oktoba 29 na yale maandamano yalivyotokea, Idi Amin, kama mlivyokuwa nasikia kuna wanajeshi ambao walikuwa wanatoka Uganda. Ni kweli kabisa Samia alijua anaenda kupokonywa nchi, na hapa tukasema hapa Samia amesaini mikataba, kasaini kule kuuza ardhi za Tanganyika kule kwa Wamasai kule walipochukua Waarabu na nyingine ape Museveni, na ndio maana Museveni alifanya juu chini, ndio maana ndugu zetu wakapigwa risasi za vichwa vile. Kwa hiyo naombeni sana hizo, na nimepini hapo kwa chat room hiyo taarifa ya Mange Kimambi pia ambayo mimi nilikuwa nije nayo, lakini namshukuru sana kwa sababu labda yeye ni dada ya taifa, akiongea ataonekana hii taarifa ni ya kweli. Mimi nilishaipata na mpaka sasa hivi toka mimi siko vizuri kusema la kweli, na najitahidi hata barua kuandika sasa hivi tutaandika tu, kwa sababu hakuna, tunafanya kila linawezekana katika mashirika tofauti kuonyesha kwamba Samia ni nani. Lakini ndugu zanguni, hapa ndo tulipofikia na tunapoenda ni mbaya. Na mimi niwashukuru pia Gen Z na watu wengine kwa kufanya vile walichokifanya Oktoba 29. Pamoja na Samia alikuwa na intentions yake, lakini dunia imeelewa na inajua, na sasa hivi imeelekeza macho Tanzania. Lakini hii haitoshi, wala Gen Z wenyewe kama Gen Z hawawezi kufanya situation ikatulia. Tutaenda kufanya kama tulivyopanga, kwa sababu ni njia mojawapo ya sisi kujikomboa. Lakini wewe ndugu yangu uko hapa, baba yako, dada yako, kaka yako, mdogo wako sijui ni mwanajeshi, ongeeni nao hao watu. Kuna wanajeshi bado ni wazuri jamani, ongeeni na hao watu. Hii Tanganyika nimesha meza iko under Zanzibar na yeye anataka kumkabidhi Museveni. Jamani, hizi habari sio kwamba ni nyepesi nyepesi au sio nini, nilishazisikia na mkiangalia hapa nime chat room nimeposti, mtayapeleka Instagram, angalie Mange anavyosema. Hizi taarifa ni za kweli, japokuwa watu wanataka kuzificha.
Mimi yangu ni hayo, sitaki watu mfanyaje, moyo wangu unaumia sana. Kwa hiyo hapa ni kuangalia nyewe humu ndani, mimi nafikiri kuna maprofesa, kuna wauchumi, kuna madaktari, kuna wanasheria, basi tukae na nadhani sio Clubhouse peke yake, kuna sehemu nyingi sana ambazo pia wana malengo kama ya kwetu. Kwa hiyo ingefaa kama tulivyosema ni juzi nafikiri tu, hizo platform tukemee, tutoke, tuwaambie dunia. Yaani hii sio kwamba nyepesi, tuwaambie na Samia kwamba tunakujua na dunia ijue hivyo, ili Museveni na yeye dunia imwangalie kwa jicho lingine. Museveni sio mtu mzuri. Yaani mimi sina cha kusema, kusema ile kweli, nimekuwa shocked. Mange ameisema kwa sasa hivi hiyo taarifa na confirm. Anyway, nisiongee sana, ngoja niwapishe audience pamoja na moderators wengine, huenda wakasema kitu. Nelson, nikushukuru sana, samahani kwa kukatiza, unaweza ukaendelea.
Anna Marie, kwa kweli hiyo habari inasisimua sana. Unajua, mimi ningesema hiyo ya Museveni ingetokea hata kesho, ili Watanzania waamke. Unajua Watanzania tumekuwa maseseta sana, sio kwamba hawasikii. Hata kwenye maandamano haya unaona watu wapo, watu hawajishughulishi, watu hawajishughulishi, hawajishughulishi. Kwanza ni mikoa mingapi maandamano juzi hiyo? Nikisikiliza kule kule maeneo ya kwetu huko Manyara hamna kitu. Kwa nini? Labda siku Museveni akichukua nchi akapata, maana naona kuna kama ramani unasema kama corridor anakuwa inaingia mpaka bandari ya Tanga sijui kuna michoro michoro ilijitokeza kipindi cha hapo mwanzoni, umeonyesha sijui anachukua sima ya Kenya sijui na nini. Unaona hiyo, mi sijui, lakini unajua kuna mambo mengi siku hizi watu wanatengeneza mambo na AI, kuna maneno mengi.
Nels- Nelson, naweza nikatia neno kidogo kwenye hili?
Ah, umeniingilia. Sawa basi, nikupe tu.
Kwa sababu naona pia una hasira, kwa hiyo unaweza ukameza mate kidogo, nikatia neno kwa kifupi, alafu tukaendelea hapo hapo kwenye hili la Museveni. Shida kubwa ambayo sisi Watanganyika tunayo eh, ni ni sijui ni wapi inasimama, kwa sababu ni watu kwanza tunadharau kama ulivyosema Nelson, eh, hatujishughulishi alafu eh, tunakuwa tu bize tunajishughulisha na vitu ambavyo sio vya msingi. Ndo kama hivyo, unaona watu waliona siasa ni kazi ngumu, wakawaachia tu watu hawaeleweki. Na wengi wetu wanaona yeye akipata ajira akalipwa mshahara akapata kagari, naona inatosha, kwa sababu sisi Watanganyika si watu wa kujishughulisha sana na na tumekwama, na ndivyo nafikiri CCM walitaka iwe hivyo eh, na tukianza kujishughulisha utajikuta tu tunaenda kushoto kuruki, tunaenda kushoto kulia mpaka mnatoka kwenye maana ya msingi. Mkishatoka mmechoka, mrudi tena kule, basi maisha yanaendelea, na ikionekana mnaelekea huko, kwa sababu hao watawala wanatujuaga, huwa wanaweza kakuingizieni mtu, basi mshaingiziwa mtu, kila mmoja anakwambia harahara na mkono wangu, harahara na mwili wangu, ama harahara na kichwa changu, mimi sitaki matatizo, inakuwa imeishia hapo, watu wanaendelea kufanya mambo yao. Sasa hili la Museveni, mimi nikiangalia historia tunaambiwa hii nchi mwaka 79 pigana vita na Uganda. Tuamini pia kwamba ile vita ndio imefanya hii nchi imekuwa maskini, kwa sababu tuliingia kwenye vita eh, mwaka 79 tukamwondoa mtawala wa Uganda ambaye tulimpachika jina la Joka eh, Joka. Kwa hiyo wanajeshi wetu walikuwa wanaenda huko wanakimbia mchaka mchaka, wanaimba saka saka pori tulikamate joka hilo, fyeka fyeka pori tulikamate joka hilo eh, wakiwa wanamaanisha wanaenda Uganda huko eh, kwenye mapori ya Uganda wataingia popote alipojificha, lazima wampate huyo nyoka wamuue. Sasa haya mambo yanakuwaga na sababu. Mtu hawezi tu akaamka eh, akataka aingie kwenye vita kubwa na majirani zake kama hiyo, kwa sababu tu yeye ni dikteta. Eh, lazima alikuwa ana mpango mwingine, kwa sababu madikteta huwa anajaribu kutengeneza majirani zake pia alau wawe madikteta.
Lakini hatujaona, hatujasikia kama hizi habari za Uganda kutaka Kagera tena Museveni. Sasa kuna biashara pia ya kufanya juu ya bomba la mafuta kati ya Tanzania na Uganda ambalo inabidi lipeleke hayo mafuta pwani. Kwa hiyo Uganda wanaweza kuwa wako interest na hiyo ardhi ambao waliitaka wakati ule wa historia ya Idi Amin, kwa sababu Idi Amin alikuwa dikteta, Museveni ni dikteta. Kwa hiyo wana hiyo sababu. Sasa wameona kipindi hiki Tanzania ina kiongozi ambaye eh,
Naomi, samani kabisa kidogo, unavyoongea hivyo ni sawa. Nani pia Kagame pia anafuata nyuma Museveni. Hawa wote wanaitaka Tanzania. Kama unakumbuka, Kagame alishatoa mfano akasema, mkinipa hiyo bandari mimi naweza kuilisha East Africa nzima, na yeye pia anaitaka.
kwa hiyo historia inasema labda kipindi hiki ameona Samia si mzalendo kwa sababu sio Mtanganyika, na Samia anahitaji tu kumeki dream za wajomba zake Waarabu kujimilikisha maeneo muhimu ya Tanganyika kama machimbo ya madini, eh, mbuga za wanyama ili eh, waweze kuchukua hivyo wamiliki hivyo Afrika, alafu na wanajua Waafrika wao na wamudu, utamfanya slavery hapo, utamtuma hatauliza kwamba hizi ni mali ni zangu, nilistahili nipate, lakini sasa naona mimi ndo natumwa tu kama mtumwa, anachukua mgeni. Kwa hiyo Waarabu wanatujua sana, kwanza wametudharau Waarabu siku zote Waafrika, na mimi nawaelewa kwa sababu ile nguvu yao ya kutafuta na wao, mtu anaweza akamgonga gonga hivi akambonyeza bonyeza hivi anabonyea. Walijaribu kwa Western huko wameshindwa, lakini wanaona kwa Mwafrika wanaweza wakafanya. Kwa hiyo kwa Mwarabu kuchukua ardhi ya Tanganyika, sijui nchi nyingine, lakini kwa nchi ya Tanganyika na kwa namna sisi watu wa Tanganyika tulivyo eh, na CCM inavyotumika eh, na hao wauza nchi kuwalipa watu kidogo, kikundi kikaanza kufanya propaganda kikatengeneza vibaraka hao. Mwalimu Nyerere alikuwa anawaita vibaraka malaya malaya hivi mashanari wanauza nchi, ndio kama wanajeshi wetu wote wameshakuwa mashanari hao, wanauza nchi eh, wanauza nchi kwa vipande vidogo vya fedha. Umeongea hapo kakangu Musa kwa uchungu kwamba eh, mkuu wa majeshi amenunuliwa. Kwa hiyo mimi naamini hela alionunuliwa mkuu wa majeshi haikutokana na kodi zetu, imetoka kwa Waarabu, inaweza kuwa imetoka kwa Samia, imetoka kwa Museveni vile vile. Kwa hiyo kwa hiyo anaweza akafanya chochote, na kibaya zaidi mtoto wake alishasema mapema sana, mamake tu alipokuwa rais, kwa sababu mtoto ni mjinga mjinga hivi, alishaongea huko akasema, ah, mamangu rais, ngoja nitamuonesha Ridhiwani makosa aliyofanya, babako awezi akawa rais alafu wewe ukawa maskini. Kwa hiyo wanauza, wanaweza kauza chochote, wanauza, wanaweza kauza hiyo nchi, wakauza na na wakaondoka zao. Kwa hiyo shida si kwa wanajeshi, shida ni sisi wenyewe Watanganyika, tunahitaji hiyo nchi kwa kiasi gani? Eh, bado sisi ni watu wa kupiga propaganda eh, na kupiga stori vijiweni na kuongelea vitu ambavyo havina msingi. Tunakuwa na nguvu ya kukesha, lakini vitu ambavyo vitahitaji uviongelee na uvifanyie utendaji pia tunaona ni ngumu, tunachagua kuvikimbia. Nakumbuka eh, mjombangu marehemu amekufa sasa hivi, alikuwa very smart man. Maisha yake alikuwa na nafasi nyingi tu nzuri katika maisha yake. Alikuwa anafuatilia watoto wote kwenye ukoo wetu, hata uwe mtoto wa nani, alikuwa anataka kujua huyu mtoto akili yake ipoje. Na watoto wakati wanachagua masomo wanakimbia hesabu. Ukishakimbia hesabu, unaambiwa uhamie nyumbani kwake, unahamishwa hata shule, unaenda kukaa kwa mjomba eh, kukimbia hesabu, sababu unataka kuwapa wengine hilo jukumu la kukufanyia mambo mengine muhimu, ili wewe uone hauhusiki, kwa sababu umezaliwa kwenye hii dunia, dunia inakuhitaji, familia inakuhitaji, na wewe mwenyewe pia unahitaji kuwa sehemu ya hii dunia. Kwa hiyo tulikuwa tumuelewi kabisa mjomba, tulikuwa tumuelewi kabisa eh, Kwa nini anakusanya hawa watoto eh? Sababu ilikuwa akija hapo nyumbani anataka ongea na watoto, na hiyo ndio ilikuwa formula yake ya maisha. Na kweli tuna watoto sasa hivi wanafanya kazi kwenye mashirika ya kitafiti ya afya ya kimataifa. Tuna watoto eh, wamefanya vizuri kwenye ma IT na watoto wako kwa msaada wake, sasa wako bright, wanaweza kutumika, kwa mfano kama mimi naweza kujua sasa kuna umuhimu wa kuipigania hii nchi ili ikae vizuri, kwa sababu huo ni wajibu wangu na ni wajibu wa kila Mtanzania. Sasa Watanzania wengi tunaona mambo mengi ya msingi yatatuchosha kichwa na mwili, unataka uwaze tu vitu vingine vidogo vidogo, na hiyo itafanya nchi iuzwe, kwa sababu hili sio swala la Gen Z tena, hili sio swala la Gen Z, hili ni swala la kila anayetakia mema hii nchi. Vinginevyo basi tuache Samia afanye anavyotaka, alafu aondoke zake, tuangaliane. Samia aliposema nipeni miaka hiyo mitano tu nimalize, eh, niwaachie, unaona kabisa haikuwa kauli ya kiongozi mwenye utendaji eh, na future ya nchi. Alikuwa ni mtu anaongelea maslahi yake binafsi, niachieni hiyo miaka 5 mimi eh, nimalize tu, nitawaachia. Utatuachia nini? Unataka kutuachia nini? Nchi ambayo hatuna siasa safi, hatuna uongozi bora eh, kwenda polisi ukateswe, ukafirwe, ukafanyiwe kila aina ubaya, ukatwe uume, lakini hiyo si shida. Shida kama unaweza ukatoka huko ukiwa hai, kwa sababu hauwezi kuwa salama kwa kuwa tu Samia yuko madarakani. Utakuwa salama kama Samia na watu wake watakuona wewe ukifika kwenye kituo cha polisi una nguvu kiasi gani ya kuhimili mateso. Na na historia inatuambia ndugu zangu, wakati Waarabu wanachukua, wakati watu wa Waarabu wazungu wanachukua wakoloni, kulikuwa kuna mijeredi, mtu anachapwa, wanampima huyu mtu ni strong kiasi gani. Kwa hiyo unachezea mijeredi ile, wakiona hii mijeredi umechapwa tu umeumia, lakini haujakufa, wanaona yes, hii mali itakwenda kufanya kazi nyingi sana. Sasa na tumeona tuna picha nyingi mitandaoni namna Samia na watu wake wanavyochapa mijeledi watu.